Naam, nikukaribishe tena katika wasaa mwingine mzuri wa Simulizi za Chumbani, ambapo katika Simulizi za Chumbani leo tunaendelea tena kufuatilia kile kisa cha MAM'DOGO Lisa. MAM'DOGO Lisa leo tukiwa tunaangalia sehemu ya 4. Lakini kabla tujaendelea, na kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila episode nitakayokuwa nikiweka iwe inakufikia kwa wakati mwafaka. Lakini pia unaweza kutoa komenti yako na kusema chochote kuhusu ushauri, lakini pia like yako ni ya muhimu na kushare na wengine ili tuweze kuenjoy pamoja. Sasa tutakwenda kuendelea na ile sehemu ya 4 ya kisa hiki cha MAM'DOGO Lisa, ambapo katika sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo Mzee Bisu alikuwa analumbana na mwanaye Dennis na malumbano yalikuwa yamepamba moto. Mzee Bisu alikuwa akimuuliza Dennis kuwa anamaanisha anataka kupambana naye, na alikuwa akimuuliza huku akimsogelea. Lakini Dennis alipoinuka toka pale alipokuwa amekaa, alianza kuondoka kurudi tena chumbani kwake, na kabla hajaingia akageuka na kumjibu baba yake, "Siwezi kupambana na wewe baba. Wewe ni baba yangu mzazi, ila najua mwenyewe nitafanya nini kumnusuru mamangu." Alimalizia Dennis akazama chumbani na kujifungia mlango. Sasa tuendelee na sehemu ya 4. Mzee Bisu alibaki kumtumbulia macho kwa hasira, akimwangalia mwanaye huyo akiingia chumbani kwake na kujifungia mlango. Hawa watoto wanataka kunipanda kichwani sasa, alijisemea Mzee Bisu huku naye akiingia chumbani kwake. Sasa nitamleta huyo mwanamke nione watanifanya nini, pumbavu sana. Alijiongelesha kwa jazba, kisha ghafla alisimama katikati ya chumba kama aliyekumbuka kitu, na mara alianza kujisemea tena kama anayeongea peke yake. Au huyu mtoto anaongea hivi kwa vile anajua siri yangu ya huyu mtoto asije akaitoa hii siri. Naona ndo anachojivunia. Alisogea kitandani na kukaa huku akitafakari siri hiyo ambaye mwanaye akitoa hadharani kila kitu kitakuwa kimeharibika. Ni siri gani hiyo? Sasa tutiririke na siri ya Mzee Bisu. Anajulikana kama Mzee Bisu. Jina lake kamili anaitwa Andrew Bisumbagusa. Huyu ni mfanyabiashara wa muda mrefu na ambaye biashara zake zilimletea mafanikio makubwa, japo sio makubwa ya kutisha. Anamiliki mjengo mkubwa wa kifahari na gari zake mbili za kifahari zinazomtosheleza yeye na familia yake. Mzee Bisu, kama anavyojulikana na wengi waliopenda kulifupisha jina lake, aliishi na mkewe Bi Pauline Bingi toka wakiwa bado vijana, na katika maisha yao yote waliishi kwa upendo mkubwa sana. Walipendana na kuthaminiana sana. Mungu akawajalia wakazaa watoto watatu wa kiume. Wa kwanza aliitwa John Bisumbagusa. Baada ya John ndipo akazaliwa Charles Bisumbagusa. Baada ya hapo Bi Pauline alitamani apate mtoto wa kike, lakini bahati ya mtoto wa kike haikuwa yake. Ujauzito wake wa tatu akazaliwa mtoto mwingine wa kiume ambaye naye walimuita jina la Dennis Bisumbagusa. Watoto wote hao walikuwa vizuri na elimu zote walizozitaka walizipata. Walilelewa katika mazingira mazuri na maadili mema. Katika miaka yote hiyo ya kuishi na mkewe na watoto wao mpaka wanakuwa watu wazima, Mzee Bisu hakuwahi kuwa na kimada wa nje hata siku moja, na wala hakuwahi kutembea nje ya ndoa yake. Lakini wakati mwanaye Dennis akiwa na umri wa miaka 20 ndipo ilipotokea skendo yake ya kwanza, lakini hata hivyo ilizimwa kimya kimya na iliendelea kuwa siri kati yake yeye na mwanaye Dennis. Na siku zote alimsisitiza asithubutu kumwambia mtu yoyote kuhusu siri hiyo, na Dennis akaamua kukaa na siri hiyo moyoni kwake bila kumwambia mtu yoyote. Siri yenyewe hii hapa. Katika kipindi hicho ambacho Dennis alikuwa na umri wa miaka 20, walikuwa na msichana wa kazi ambaye alijulikana kwa jina la Hasina. Huyu alikuwa ni msichana mwenye umri wa miaka 18 tu. Alikuwa na umbo dogo lakini lililojengeka vyema, na maanisha kuwa alikuwa mfupi kidogo, sio mwembamba na wala sio mnene.
Alikuwa na rangi nzuri ya maji ya kunde, sura nzuri hata kama hajajiremba. Kifua chake kiliendana na umri wake, yani kilibeba matiti madogo yaliyochongoka na yenye vinundu vidogo kwa mbele kama embe ng'ong'o. Alikuwa na kiuno chembamba kilichobeba mabuikalio murwa, na maanisha makalio yaliyochongeka vema na yanayoweza kumteka kila amtazamaye. Mabuikalio hayo yaliambatana na mahipsi ambayo siku zote aliyaficha ndani ya ligauni lake la kazi alilokuwa akipenda kulivaa kila siku. Huyu msichana wa kazi alikuwa na mvuto wa aina yake, lakini alipenda kuuficha mvuto huo. Siku zote alivaa migauni mikubwa na wakati mwingine ajifunge kanga kuanzia kifuani mpaka miguuni. Ni kama alikuwa anaficha kitu, na siku zote alizokaa pale akifanya kazi hakuna aliyewahi hata kumtamani kimapenzi, si baba wala watoto. Lakini siku moja jioni mzee Bisu alirudi nyumbani kutoka kazini kwake. Siku hiyo aliwahi kurudi mapema, maana mara nyingi alipenda kurudi mida ya saa 12 jioni. Lakini siku hiyo alirudi saa 10 jioni, kwani alikuwa akijihisi uchovu sana. Aliingia ndani kwake na kupitiliza moja kwa moja chumbani kwake, lakini baada ya muda kidogo akatoka sebuleni akiwa tayari amebadilisha mavazi na kuvaa bukta na t-shirt. Akawasha runinga na kuanza kufuatilia vipindi. Siku hiyo nyumbani hapakuwa na mtu kabisa. Vijana wake wote walikuwa matembezini na mkewe alikuwa amekwenda kumtembelea shoga yake mtaa wa pili kutoka pale kwao. Mzee Bisu akiwa anaendelea kuangalia runinga, mara alisikia kama mtu anatembea kwenye korido inayotokea maliwatoni, na mara akamwona msichana wake wa kazi akitokea huko. Mama yangu! Nusura rimoti imdondoke kwa kile alichokishuhudia. Mtoto wa kike alikuwa ndani ya kanga moko akitokea bafuni kuoga. Kanga iliroa maji chapa chapa na ndani hakuvaa kitu chochote, maana nguo ya ndani aliishika mkononi. Mzee Bisu alikutana live na umbo zuri na lenye mvuto. Mwenyewe alijikuta akiachia mdomo wazi, maana hakuwahi kufikiria kuwa yule msichana alikuwa na umbo zuri kiasi kile, kwani siku zote alilificha umbo lake kwa migauni yake ya kazi. Hasina pia hakutegemea kama atamkuta tajiri yake pale sebuleni, kwani siku zote ifikapo mida hiyo ya jioni ndiyo yeye huingia kuoga baada ya kumaliza kazi zake zote. Na mara nyingi nyumbani pale kunakuwa hakuna mtu yoyote, hivyo alikuwa akijiachia tu. Siku hiyo alipatwa na mshtuko pia, maana hakutegemea atakutana na mtu sebuleni. Nusura arudi nyuma, lakini akajipa ujasiri, kwani akirudi nyuma ina maana atarudi tena maliwatoni, na akirudi huko atakaa mpaka saa ngapi? Kwani hakujua bosi wake atatoka pale sebuleni muda gani. Mara ikamwanguka shikamoo. Shikamoo baba, aliongea huku akipita kwa mwendo wa haraka lakini wa kiheshima. Marhaba, hujambo Hasina? Mzee Bisu alipatwa na kigugumizi kidogo, kwani alitaka kugoma kupokea shikamoo hiyo. Si jambo baba, alijibu Hasina huku akiendelea na safari yake ya kuelekea chumbani kwake. Alikuwa akitembea haraka haraka ili kuwahi kuingia chumbani kwake, kwani hakujisikia vizuri kuonwa na bosi wake akiwa katika hali ile. Mzee Bisu yeye aliendelea kumkodolea macho, na ndipo alipokutana na kile kilichokuwa kimejificha kwa nyuma, alafu kikiwa kimenatia kwenye kanga. Mzee wa watu nusura apige ukelele, lakini akajikausha kiutu uzima. Du, mtoto huyu kumbe ni mzuri kiasi hiki. Sikuwahi kufikiria hata kidogo, alijisemea mwenyewe baada ya Hasina kupotelea chumbani kwake. Hapa lazima nifanye kitu, aliendelea kujisemea mwenyewe huku akionekana mwenye mawazo ya ghafla. Ina maana hawa watoto humu ndani hawajauona uzuri wa huyu Hasina kweli? Na kama wameuona, watakuwa wamemwacha salama kweli? Aliendelea kujiuliza maswali yaliyomjia ghafla kichwani kwake, akianza kujiuliza kama watoto wake hawajawahi kuupata utelezi wa Hasina. Hapana, hapa lazima nifanye mpango fulani wa kando, Aliongea tena mzee Bisu kisha akainuka taratibu. Aliangalia huku na kule kuhakikisha kuwa alikuwa peke yake, na kweli hakuona mtu. Akaanza kunyata taratibu kuelekea mlango wa kuingilia chumbani kwa Hasina. Kumekucha. Naam, usikose sehemu inayofuata, nikimaanisha usikose sehemu ya 5 au episodi ya 5, ambapo tutakwenda kuangalia nini kinachoendelea kati ya mzee Bisu na Hasina, kwani mzee Bisu keshapagawa na tayari kainuka kuelekea chumbani kwa Hasina. Nini kinafuata? Ataingia chumbani kweli? Na akiingia atakwenda kufanya nini? Usisahau kusubscribe ili kila episode ninayoiweka kufikia kwa wakati, lakini pia usisahau kucomment, like yako pia itanifaa. Lakini pia usisahau kushare na wengine ili waweze kupata burudani hii ya simulizi za chumbani. Chao.